Sasa naomba niruhusu kwa siku ya leo nikuambie sababu ya kwanza kwa nini Mungu atubariki. Mungu anakubariki ili kuweka imara agano lake. Sasa hii inaeleweka, lakini nitaenda deeper sana kwenye hili. Kuna baadhi ya vitu nitaviweka hapo ambavyo vitakusaidia kuelewa vizuri. Mungu anakubariki, na nataka nizungumze, sio anatubariki, nataka nizungumze ya kwako ujue naongelea wewe mwenyewe, wewe mmoja. Mungu anakubariki wewe ili kufanya imara agano lake. Lakini neno imara pale, tafsiri nyingine ya imara ni kuthibitisha, kulithibitisha, kulithibitisha agano. Yaani to confirm kwa Kiingereza. Neno kulithibitisha manake ni kulipiga muhuri, kuliwekea seal agano. Na agano gani tutaona baadaye. Sasa naomba hapa mnisikilize, ndo somo langu linapoanzia. Kumbuka kilichotuleta kwenye semina hii ni kujifunza sababu 10 za Mungu kutubariki. Kwa tangu nimeanza ilikuwa ni utangulizi, naanza sababu ya kwanza. Na hizi nataka uzijue moja mpaka nyingine, na nataka utoke mnajua. Sababu ya kwanza ni ili kulithibitisha au kulifanya imara agano lake. Na tuone kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Imagine Biblia inasema hivi. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ili iweje? Ili alifanye imara agano lake. Agano lake lipi? Alilowapa baba zako kama hivi leo. Okay. It's like this. Mungu anakupatia nguvu za wewe kupata nini? Utajiri. Ili iweje? Ili kulifanya imara agano alilowapia baba zako. Lilishia kule, anasema hapana, lipo mpaka leo. Kwa hiyo lile agano aliloagana baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, baada ya kutoka pale likaja kwetu. Kwa hiyo sisi ndo tunalo. Kwa lugha nyingine sisi ndo tuna covenant box. Oh yeah. Now, Mungu aliagana, aliwapa agano lipi tutaliona baadaye. Lakini unatakiwa ujue kuna agano. Agano lilisemaje? I will show you later. Na katika agano hili aliloagana na baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, vinasema hilo agano lipo mpaka leo. Kwa hilo agano lilopo mpaka leo, ili liwe imara, Mungu lazima akufanye tajiri. Kwa lugha nyingine, msikilizeni wa Kristo, nisikilizeni watu wa Mungu. Hii statement nitakayoongea inauma na inakera na ina confuse, na wengine huenda msinielewe kama nimeongea kiroho. Ndio maana nataka niwakuhakikishie, kama Mungu hawezi kukupa utajiri, mbinguni kwenda kuna kazi. Nimeshawaambia, nimeshawa confuse, nilishasema before. Kwa ukiconfusiwa ninajua Mungu ametupa agano, eh? Halafu anasema ili agano lidumu nakupa hela. Haya sasa una. Okay. Mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa nini kupa uwe tajiri? Ili ufanye show off? Ili utese mtandaoni? No. Anasema nakupa utajiri ili mimi kuna agano mimi na wewe ninalo. Mimi Mungu nina agano na wewe. Nataka lile agano liwe imara, liendelee kudhibitika, liendelee kuwa na nguvu. Na lile agano niliwapa babu zako na wewe leo hii. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Kama mpaka leo ile agano lipo. Nataka ujue mpaka hapo. Inua mikono miwili, sema lipo agano ambalo Mungu aliagana baba zetu na lipo mpaka leo. Na ili agano likae, lazima nipate nguvu ya utajiri. Nikikosa hii nguvu, agano linakufa. Sasa wangapi agano lishakufa hapa? So inakuja, ili ni agano gani? Hili ni agano gani? So Biblia hapa haituambii ni agano lipi. Ni agano gani? Ukitaka kujua ni agano gani, nenda Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tuishie hapo kwanza. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Okay? Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Kumbuka agano tulionao leo ilikuwa ni ya baba zetu. Sasa tunataka kulijua ni agano gani? Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Tuende, bado hajatuambia agano. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nao utakuwa baba mataifa mengi. Bado hatujalijua. Ila hapo tunaonyeshwa ndani ya ile agano lililofanyika atakuwa baba wa mataifa mengi, lakini bado hatujaambiwa. Sasa twende mstari wa 5 mpaka wa 8.
Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba mataifa mengi. Bado unatafuta agano, si ndio? Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Yaani ndani ya ile agano sasa kuna tayari anakuwa baba mataifa, tayari anakuwa na uzao mwingi sana, na wafalme watatoka kwako. Yaani agano lina vitu vikubwa vikubwa. Ndani ya ile agano utakuwa baba mataifa. Ndani ya ile agano nitafanyaje? Nitakupa uzao mwingi. Ndani ya ile agano hadi wafalme watatoka kwako. Tuendelee. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Na ndo kule nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye akupae nguvu za kupata utajiri ili kulifanya agano imara. Sasa hapa jinsi ya kulifanya imara ndo kule tushaelezwa kwa kumpa utajiri. Lakini bado hatujaambiwa agano likoje. Agano ni covenant. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Na angalia kwamba Abraham, mimi nitakapokuwa nikifanya imara agano. Hey, hey, amka, amka. I'm teaching. Nitakapokuwa nalifanya imara agano, nitaanza na wewe na wale wazao. Ninaposema wazao ni sisi hapa. Sasa swali kabla siendelea, linafanywaje agano imara? Mmeshasahau kule. Anasema nami nitakupa nguvu za kupata utajiri. Nataka muwe darasani please. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema nitakupa nguvu upate utajiri ili nilifanye imara agano. Agano linafanyaje imara? Hatujalijua agano. Don't worry, agano gani nitakwambia baadaye. Lakini ili agano linafanyaje imara? Kwa wewe kuwa tajiri. Na angalia sehemu nyingine. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe Abraham, sio wewe peke yako, na uzao baada yako. Linafanyaje imara? Maana yake nitakufanya wewe tajiri na uzao badala yako. Oh, nimewacha hapa, nimewacha. Agano linafanyaje imara? Huku mnajibu vizuri. Agano linafanyaje imara? So Mungu ameshaweka wazi kusema nami nitakupa nguvu za kupata utajiri ili nilifanye imara agano. Na Mungu anasema nitalifanya imara kuanzia kwako. Kwa lugha nyingine nitaanza kukutajirisha wewe. Biblia inasema na wazao wale baada yako. Oh. Leta andiko. Tuendelee. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao. Maana yake inatakiwa utoke mababu tajiri, ukitoka wewe tajiri, wanao tajiri, wana watoto tajiri, watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wale wa watoto wale na watoto wale tajiri. Maana anasema kila uzao nitaufanya agano imara, na kufanya agano imara nami nitakupa nguvu za kupata utajiri ili nilifanye agano imara. Kitu unatakiwa ujue, ili agano liwe imara lazima uwe tajiri. Agano gani tutajua baadaye. Hapa nahisi kama kuna kuelewa elewa hapa. Problem inayosumbua agano gani? Usikimbie, tutajua. Lakini tujue ili agano ambalo tujaambiwa ili liwe imara, ili liendelee kudumu, lazima uwe tajiri. Hii lazima ujue hii. Anasema okay, nami nitalifanya imara kuanzia wewe. Je, kwa Ibrahimu Mungu alifanikiwa kufanikiwa? Kwa nini nasema alifanikiwa? Alimfanya tajiri kwa Isaka, kwa Yakobo, kwako sasa ndo Mungu kafeli. Anasema nami nitakupa nguvu. Narudia rudia mpaka asiyejua ataelewa. Nami nitakupa nguvu za kupata nini? Ili iweje? Ili nilifanye imara agano langu. Na hapa anasema hivi, bali rudi kule, rudi kule, rudi kule. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Tunaposema kufanya imara, ushajua ni kufanyaje? Ni kumpa mtu mali na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Kwa hiyo issue ya Ibrahim yote aliyofanya na Mungu hayakuishia kwake, yanatakiwa aje kwetu hapa. Aha, tuendelee sasa. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Yes, tuendelee. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyako badala yako. Na hili ndio agano langu. Twende kwenye agano lenyewe sasa, sawa? Na hili ndilo agano. Inua macho yote, inua, inua, inua.
Uko unasikia nami nao utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu za utajiri kulifanya imara agano. Tushajua namba moja, kulifanya agano lazima akupe utajiri. Namba mbili, agano ni lipi ambalo Mungu anakupa hela ili? Yaani kana kwamba Mungu umeingia mkataba na marupurupu ni kukupa hela. Imagine. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe. Ndio utalijua agano lenyewe sasa. Na uzao wako baada yako, maana yake nao wengine wakina sisi. Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Ukiona nyumbani kwenu hamna hela, kuna mtu hajatairiwa. Hii tohara inayozungumzwa hapa ni tohara ambayo ndio ilikuwa agano la Ibrahim, na kabla ya Ibrahim hapakuwepo na tohara. So Mungu alikuja na kitu kipya. Akasema Abraham, kuna kitu nitakupa kinaumiza. Na zamani walikuwa wanatairiwa kwa jiwe. Walikuwa hata kipindi cha Joshua ukisoma. Joshua wakati anavuka kwenda Jordan aligundua wanaume wengi walikuwa hawajatairiwa. Walikuwa hawajashika agano la Ibrahim. Na wakajua hawezi kwenda kuimiliki Kanaani kwa sababu sheria kumiliki nchi na mali ulikuwa lazima utairiwe. Kwa Biblia inasema akatengeneza kisu kwa njia ya jiwe akawatairi wanaume wote. No ganzi. So nataka ujue mpaka hapo. Sheria ya Mungu, I mean agano la Mungu na Ibrahim na uzao wake ni tohara. Mpaka hapo. Unajua ujue ni tohara. Sasa Mungu alipoiona tohara akatoa mali. Mungu alipoiona tohara akasema nami nitakupa nguvu za kupata utajiri ili agano letu. Maana hili ndio agano, hakuna mtu yote before Abraham ambaye alikuwa alijua kuna tohara. Hata Adamu hajui kitu. Abraham ndo Mungu akaanza kutengeneza generation mpya na dunia nzima. Hakuna watu wanahubiri watumishi wengi, but let me tell you the truth. Hakuna Mungu mtu ambaye alimpa heshima zaidi ya Abraham, hayupo. Watu wanasemaga Daudi, hakuna. Imagine mpaka dunia nzima yote sasa hivi inajiita kwa jina Abraham, sio Daudi, sio Musa. Na akasema watu wote hadi kizazi cha sasa wakitaka wawe na agano langu lazima wanaume wao watairiwe. Rudisha tuone agano, mmeliona? So kiona agano haliko imara, kuna shida kwenye tohara. So Mungu aliweka tohara kama agano ambalo ilikuwa agano ni kama muhuri. Agano ni kama muhuri au kama pete ya ndoa kwa mfano. Kuja kwenye ndoa tunasema agano, mnapoagana madhabahuni mnavishana pete kama agano. Au unapokuwa tunakubali kwamba hiki kitu ni authenticated, tunaweka nini? A seal, muhuri. Kwa hiyo muhuri ambao Mungu alikuwa akija anauangalia, akikuta pamekatwa anatoa hela. Akikuta ile ngozi bado imefunika, ushaelewa anachokimaanisha. Mungu anasema sikupi nguvu za kupata utajiri. So kile kitu kwa kinamkataza Mungu kutoa utajiri. Akikuta kimetoka, anawapa utajiri. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Okay, twende kipengele cha mbele. Sasa tohara ya kipindi cha Ibrahim na tohara ya sasa ni hiyo hiyo? Jibu ni hapana. Tohara ya sasa ni usafi na kujiepusha na magonjwa mengine tu ambayo mnayajua. Lakini tohara ya sasa imebadilishwa. Tohara ya sasa ni nyingine. Na hii tohara ya sasa ndio hiyo Mungu akiangalia anakupa utajiri. Maana yake Mungu hana namna yote kulifanya imara agano isipokuwa ni kufanya utajiri. Imagine. Alafu mtu anakuja kuhubiri utajiri hautakiwi. Na leo nitawafundisha hapa wote mna agano na Mungu. Upande huu labda ningekuwa nahubiri mambo mengine ya majini ningepata wateja. Hakuna majini leo, tunahubiri hela, sawa? Weka mikono hivi, hesabu hela, hesabu hela, hesabu hela. Nikimaliza somo hili hata kwenye pointi yangu ya kwanza utashangaa hela zinakuja. Sema money. Upande huu sema money is coming. Powerful. So zamani Mungu aliweka agano na Abraham katika tohara inaitwa tohara ya mwili, ambapo katika sehemu ya mwili wa mwanaume kama mnavyojua inatakiwa kutahiriwa. Na Mungu alipoiona tohara akasema sasa nakupa nguvu wewe tajiri. Na sasa tunayo tohara nyingine, na tohara hii ni ya wote wanaume na wanawake. Wakolosai 2:11-12. Katika yeye nani? Kristo. Tuanze mstari wa 10 ili muelewe. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka, ambaye ni Kristo. Oh, najihubiri mwenyewe. Kama inakuhusu ungeitikia. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Okay, 11. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili. Kumbuka ile tohara kuna kitu kwa nakivua, ushanielewa? Kwa ile tohara kwa nakata kuna kitu anakivua. Sasa kuna tohara yetu sisi. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya madaktari, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Baada ya kufanyiwa tohara kuna kitu takiwa mkizike. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kile kitendo cha kumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi, ukatubu dhambi zako kwake, kile kitendo cha Mungu kuondoa yale mambo ndani ya moyo wako, ili inaitwa tohara. Maana kuna kitu kilikatwa. Kuna mwili wa kale ulikatwa. Ulipoenda kubatizwa ule mwili ukazikwa. Ulipoamka ukaamka katika upya. Biblia inasema Mungu anapoiona hiyo tohara anasema nami nitakupa nguvu za kuwa tajiri ili nilifanye imara agano langu mimi na wewe. Daudi alipokuja kumpiga Goliath, unajua alichomwambia? Alimtukana tusi moja tu, Goliath akakasirika. Watu hawajui kilichomuua Goliath. Najua ni nguvu za Mungu na hatukatai, lakini kilichomchanganya Goliath, unajua matusi yanaanza kukufanya ukachanganyikiwa. Unajikuta watu wanajua kutukana. Goliath alitukana Daudi akampa tusiri. Akasema wewe usiyetahiriwa, jamaa akakasirika. Likaja kichwa kichwa kisa kime likauawa. So fahari ya Waisraeli ilikuwa ni tohara. Na ndicho kilichomtofautisha Mwisraeli na watu wengine. Na ndio maana Paulo, I don't know nikienda ndani kama nitawachanganya. Paulo alipohubiri Injili akaenda kwa mataifa, akamchukua kijana mmoja ambaye hajatahiriwa. Alipoingia Yerusalemu akaenda kumvua. Wakawa wanapiga wanasema tumvue tuangalie. Ushanielewa ninachomaanisha? Kwa sababu wao wakitaka kujua sio Myahudi wanaangalia huko ndani. Maandiko yanasema Paulo akamkimbiza yule mtu akampeleka akamtahiri haraka. Na alikuwa wanamuua. Kwa nini hajatahiriwa? Kwa sababu wale walikuwa wanashika Torati. Kilichomtofautisha Mwisraeli na mtu mwingine ni tohara. Biblia inasema sisi tuna tohara ya kumpokea Kristo. Kristo alipotupompokea kuna kitu kilikatwa. Kuna kitu kiliondolewa ndani ya mioyo yetu. Biblia inasema ule mwili wa dunia ukakatwa. Kwa Yesu Kristo anapotuangalia akaangalia kuna mwili umekatwa, anasema nitakupa nguvu ya tajiri ili uendelee kuwa imara kwenye ile agano. So mimi ukiniuliza pepo gani linaondoa watu kanisani, nitakwambia simple, ni umaskini. Na mengine anafuata tu. Apostle kivipi? Kwa sababu mtu asiyekuwa na utajiri hawezi kulishika agano. Ni ngumu. Yaani wewe maskini unaendelea kumwamini Kristo hapa, ni siku tu umepewa. Hata shetani anajua utaacha. Mungu, kwani Mungu, huyu Mungu alikuwa anafikiria nini? Na unaweza kudhani wewe unafikiria kuliko Mungu. Mpaka watu agano liendelee kuwepo anapo utajiri. Kwa hiyo walikuwa wanaumia kwa ajili ya maumivu. Wakiona hela, maumivu yanaisha. Ndio maana hata wewe utukanweje, watu wakusemeje, watu wakusemangeje, kama Mungu amekubariki you are well. Hausikii matukano ya watu. Kwa nini wanakusema kidogo unaacha? Kwa sababu you are very poor. So maumivu mengi tunayapata. Mungu alikuwa anajaribu kutuambia kama vile watu walivyokuwa nakatwa, hawakukatwa na ganzi ndugu zangu. Hawakukatwa na visu vizuri, walikatwa na visu ambavyo ni mawe yalikuwa yanachongwa. So walivyokuwa nakatwa kwa na maumivu mengi. Mungu anasema nikiona umeumia nakupa nguvu unakuwa tajiri. Mtu akipata hela anasahau maumivu ya jana. Hata wewe pamoja na maumivu ulionayo, wengine mmeokoka mmetengwa, wengine mmeokoka mmedharauliwa, lakini ukiangalia hivi Mungu amekupa mali. Matusi ya jirani ya kuhusu nini? Pokea mali kwa jina la Yesu. Mungu akutajirishe kwa jina la Yesu. Mungu akuneemeshe. Mungu akuneemeshe ili agano liwe imara. Mungu akuneemeshe. Mungu akuneemeshe. Receive somebody. Keti. Mungu anajaribu kutuambia wokovu na maumivu, nitakuonyesha na baadaye mbele kwa andiko lingine. Anasema wokovu na wapa una maumivu makali, kuwatenga nyie na dunia. Maana mtu kama vile akitengwa naogopa kutamka hili neno kwa Kiswahili. Mtu alivyokuwa akitengwa na ile ngozi ya mwili wake ilikuwa ni maumivu makali, na wewe ulipotengwa na dunia ni maumivu makali. Wengine kwa wokovu wamekataliwa na waume, wengine kwa wokovu mchumba kamwacha, wengine kwa wokovu dunia na udharau, wengine kwa wokovu anasingiziwa kesi, wengine kwa wokovu anafanya. Biblia inasema maumivu yale ili uendelee kukaa kwenye wokovu, nami nitakupa nguvu uwe tajiri. Imagine machungu yote mnayopitia, afu una hela, huwezi kukaa kanisani. So akasema no, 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 hili agano nililompa Ibrahim.
Ni agano kali sana. Na Abraham alitahiriwa akiwa na miaka 90, 99. Akatahiriwa. Abraham akaumia sana. Kumbuka ni mzee. Mungu akamwambia, okay, nakupa nguvu za utajiri ili kulifanya imara. Pigie Yesu makofi sana. So it was a prophecy. Oh, shakabahasoko pradia. Lisa takapradia zo. So it was a prophecy kwamba watu wataumia sana kwa ajili ya huyu Mungu. Lakini wanapoumia, wanaposema mambo bana, mimi kwa ajili majaribu yamenizidi, anasema imagine majaribu yamezidi, alafu unaenda kwenye benki account mamilioni. Hivi matusi ya mtu ni nini? Alafu matusi yale Mungu ana exchange matusi na tukanwa na cash. Receive cash somebody. Asikupili mtu injili nyingine. Injili ya ukweli ndo hii, kwamba Mungu akitaka agano liendelee anakupa utajiri. Pokea! Kama maumivu ya tohara yalivyo, ndivyo maumivu ya wokovu yalivyo. Mtu ambaye hakutenda maumivu ya wokovu, labda kama hujaokoka. I want to encourage you. Wala muda hujapita. As long umesikia injili yangu, maumivu yako kuna malipo. Najua ulihubiriwa, malipo ni mbinguni. Najua ulihubiriwa hivyo. Na hizi ndo injili sio nani alizileta. Najua ulihubiriwa hivyo. Nitakuonyesha maandiko mengine mbele. Wewe nifuatilie kwenye somo langu. Na maandiko sio kesho, leo. Maumivu ya tohara uende kupumzikia mbinguni. Kama maumivu ya tohara utaenda kupumzikia mbinguni, hapa katikati lazima utamesa hapo. Utaanza kumlaumu Mungu. Mungu anasema ukiwa unaumia kwa sababu ya tohara, tohara yetu ni ile kutengwa. Kumbuka tohara ni kukata. Kwa hiyo tumekatwa, Biblia inasema kuna mwili tumeuvua. Mungu anapoukata ule mwili anakutoa huko na kuingiza kwenye ufalme wake. Maandiko mengine yanasema tulihamishwa kutoka ufalme wa nguvu za giza tukaingizwa katika mwana wa pendo lake. Katika lile ufalme wa mwana wa pendo lake ilikuwa sio rahisi. Biblia inasema tulihamishwa. Neno kuhamishwa ni kama tulivuliwa hivi tukahamishwa. Kile kitendo cha kuhamishwa kina maumivu. Mungu anasema ukiwa unaumia, anasema nakupa utajiri, tulia. Imagine unaumia na hela una. Now, imagine unaumia vile, huna kitu cha faraja. Wasikia watu faraja yako ni Roho Mtakatifu. Hizi injili ndio zimewafanya Kristo wamevumilia, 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 wamechoka. Leo nataka nikuambie kitu ambacho ni enda ni injili ngeni, kuna watakayokubali, watakayokataa, cha msingi imeandikwa. Nasema hivi, kipoza maumivu ni hela. Kwa uvumilivu uliofanya ndani ya Kristo Yesu kabla ya kwenda mbinguni, enjoy hela, enjoy utajiri, enjoy utajiri, ili agano liwe imara. Pokea utajiri, pokea mafanikio, anza kunukia mafanikio, tembea na mafanikio, watu wakupe favor, tembea na mafanikio, kila unakwenda ufanikiwe, unaloshika ufanikiwe, unaloshika ufanikiwe, ili agano liwe imara. Pokea utajiri. Yeah, tohara inauma. Achana na tohara za kizungu hizi, unalala hata hujui. Tohara ukitaka ujue inauma, auliza Wakuria. Hizi tohara za Kisukuma, tohara za Kizaramo hizi. Waulize Wakuria ndio wanajua maana tohara. Kawa kiganza hiki chochote. Alafu ile tohara maumivu, anasema Mungu akiona anasema, na Mungu anasema agano langu nalo agano nawe ni watu wengi wameongea maagano ya Mungu na Ibrahim sio yenyewe. Agano lile pale. Agano la Ibrahim na Mungu ni tohara, na ndilo agano la kanisa ambao ni tohara, inaitwa tohara ya Kristo. Ungejua kinachofanyika ulimwengu wa roho unapokuwa umeokoka, kuna kisu kinapita, na hicho kisu kinaitwa neno la Mungu. Huwa kuna kisu kikubwa inaitwa sword of the spirit, upanga wa roho, unakata, unakutenganisha na dunia. Ni maumivu makubwa sana. Alafu Mungu akiona maumivu anasema, my son, my daughter, nami nakupa nguvu kuanzia leo uwe tajiri, ile agano liloingia likawa imara. Pokea! Alafu unaumia na yale maumivu ya wokovu, maana wokovu na maumivu, wokovu na msimango yake, wokovu na attack, wokovu na vitu. Alafu anakuja mtumishi mmoja wa Mungu anakuambia mali za duniani hapana. Kwa hiyo unavumilia, ndio watu wa ushirika wanashangilia, yeah, vitu vya dunia vinapita, vinapita. Anavumilia mwaka wa kwanza, wa pili, watu wanataka hela, ili wa pili mke wake anataka kitenge cha sikukuu, huyo anavumilia, huyo anafanya biashara taratibu, anapotea wiki mbili, ya tatu, ya nne, anaishi Zambia, harudi tena. Maisha magumu. So Mungu akasema ukiokoka tu Neno kuokoka, toa neno kuokoka leo hatulitumii. Ukipata, ukifanywa nini? Tohara. Anasema nakupa nguvu ili kulifanya imara. Maana yake Abraham, imagine mtu wa miaka 90, zaidi ya 90 unamtahiri. Okay, nafahamu kuna watu wanasema miaka ile, miaka 99 bado alikuwa na nguvu, lakini all in all bado alikuwa mzee. Na Biblia inasema na Sara katika umri huo ambao alikuwa na miaka kama alikuwa na 99, maana yake Sara alikuwa na 80 na ngapi? Maana alikuwa anamzidi miaka 10, kwa hiyo inakuwa ngapi? 89. Biblia inamuita Sara kikongo. Kwa hata Abraham alikuwa mzee. Alafu Mungu anasema nakutahiri. Unajua mkisoma Biblia mnasoma very simple, eh? Kwa lugha nyingine nakukata. Na ile tohara wakati bila kuvuta. You guys, hamsomi Biblia kwa kufikiri, mnasoma Biblia kama gazeti na fikiria kila statement. Kama kuna mtu anasema mali hazitakiwi, maana yake anasema usifutwe maumivu. Mali zinaondoa maumivu. Twende kuangalia tohara. Sema nimetairiwa kwa tohara ya kiroho. Tohara ya Kristo. Neno la Mungu ambalo ni upanga umekata kabisa mwili wangu wa kale. Twende Warumi. Warumi 10. Hii tulisoma yote. Yes. Twende Warumi 4:10 mpaka 11. Alihesabiwaje basi alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Aha. Naye alipokea dalili ya hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile hii haki ya imani iliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Maana yake maandiko yanasema Abraham hata kabla kutahiriwa alikuwa na mali. Ila ilihesabiwaje kwamba mali ziendelee? Ni baada ya kuwekewa muhuri wa tohara. So inaonyesha unaweza kuja kwa Kristo pia ukiwa na maisha mazuri, ila hawezi kuendelea mpaka utahiriwe. Alihesabiwaje haki kabla ya kutahiriwa au baada ya kutahiriwa? Ibrahim alihesabiwa haki hata kabla ya kutahiriwa. Lakini anasemaje? Ili iwekwe muhuri. Mungu hao anauangalia muhuri wa kumbariki, lazima akatwe. Biblia inaita ni muhuri. Hujaona? Na Biblia inasema ule muhuri ni Injili. Yo. Na tuende pamoja. 11. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani iliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio. Kwa waaminio nao wanatahiriwa, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Ijapokuwa kutahiriwa kivipi? Maana yake hawakutahiriwa katika tohara ile, ila wana tohara yao. 12. Tena iwe baada ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanazifuata nyayo za imani yake baba yetu Ibrahim aliyokuwa nayo kabla ya kutahiriwa. Anasema Ibrahim ilibidi atahiriwe kama muhuri, ambao muhuri Mungu alikuwa anaangalia. Na amekuja kwetu sio tahiriwa, lakini sisi tunaungana naye kwa njia ya imani. Maana yake tohara yetu sisi ni ya imani, sio ya mwili. Ndicho kana kimaanisha hapo. Pigie Yesu makofi. Warumi 2:28 mpaka 29. Bado tunaangalia tohara. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi wa ndani, na tohara nayo ni ya moyo. Topic ni ile ya tohara, kwamba sisi sio Wayahudi wa nje, ila sisi ni Wayahudi wa imani, na tohara yetu sio ya nje, tohara yetu ni ya nini? Ya moyo. Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi wa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Sisi hatutahiriwi na binadamu, tunatahiriwa na Mungu. Afa anasema ukishatahiriwa ni muhuri. Oh, pigie Yesu makofi. Wangapi wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi? Wangapi walitolewa duniani wakaja kwenye ufalme wa Mungu? Sema nimetahiriwa kwa tohara ya kiroho. Maana yake kuna panga la roho ambao neno la Mungu lilikata mwili wangu wa kale na ukatoka mwili wa ndani ambao ni wokovu. Na kila palipo na muhuri wa tohara, Mungu anampa mtu mwenye hilo agano nguvu za kuwa tajiri ili kulifanya imara agano. Now, kutahiriwa nimeshakwambia simply ni kumfuata Yesu. Na ngoja niwashangaze. I don't know, hivi kwa nini Wakristo tusikubali tukahubiri injili inaendana? Ningefurahi sana. Yesu Kristo watu wamemfuata. Okay? Maana tohara yetu inaitwa tohara ya Kristo.
Kwa lugha nyingine wamekubali kutahiriwa. Walipomfuata, sikiza majibu ya Yesu. Wakamwambia siku moja, sasa Yesu tumekufuata. Na tulipokufuata kuna vitu tumepoteza. Ndio inaitwa maumivu ya tohara hayo. Wakamwambia Yesu, tumekufuata wewe, kuna vitu tumepoteza, tutapata nini? Yesu akuanza kuambia kwanza mtaenda mbinguni. Maana Yesu anajua kanuni ya tohara. Lazima ulifanye imara agano, maana yake upoze. Hii ndio inaitwa ganzi. Ganzi yetu sisi ni mafanikio, asikudanganya mtu. Ili maumivu yale yakome, yale maumivu ya kupoteza, utaona hapo wokovu unapoteza vitu vingi. Ili maumivu yale upoe. Ukupoa maana yake ndo ganzi, hela. Injili ndio ya kweli, injili. Na ona Yesu alivyowajibu. Watu wameumia hapa. Watu wameumizwa kwa kumfuata yeye. Watu wamepata shida. Akasema nawapoza. Tuone Yesu alivyowapoza. Kitabu kile cha Mathayo sura 19:28 mpaka 29. Tuanze 27. Labda walipomuuliza swali. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote. Neno tumeacha maana yake nini? Neno kuacha maana yake nini? Tumetenganishwa. Na angalia. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Hata wanafunzi wanajuaga. Tukisha kufuata wewe, tumetairiwa, tumekatwa kila kitu. Kuna kitu tunatakiwa tupe. Sasa wahubiri wa leo wengi wakuambia wanatakiwa unaenda mbinguni. Sio hivyo. Mbingu ni ya pili. Kuna ganzi ya kuondoa maumivu, ya kuacha vyote. Yesu akawajibu. Tuone Yesu alivyowaambia. Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Hii ni wakati ule. Sasa swali linabaki sasa hivi, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100. Utapokea hayo mbinguni. Atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo cha kwanza unapokea mara 100, alafu baadaye uzima wa milele. So unatakiwa tuwaambie watu hatukatai injili ya kwenda mbinguni. Hii mara 100 iko wapi hapa? Haijakaa vizuri mpaka utakapoenda Marko. Twende Marko. Marko 10:28 mpaka 30. Na hii inaongea better na itaonyesha kuna maumivu pale. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Kuna maumivu pale ya tohara utayaona. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Napenda lilo neno. Hamjaona, hamjaona. Hamjaona hilo neno. Hamjaona, mnapiga tu makofi. Biblia inasema ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Kwa nini watu wasitubiri kitu tunachotakiwa kupokea wakati huu? Kwa nini wanatangulia kutubiri chakule? Hapa mimi naishije hapa katikati hapa? Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno udhia ndio maumivu yenyewe sasa. Kwamba utakuwa na maumivu katika vyote hivyo, lakini ukiangalia familia, ukiangalia mashamba yako, ukiangalia kila kitu, udhia unapungua. You don't get it. Udhia ni maudhi. Udhia ni maumivu. Anasema maumivu haya, maana yake watu wataendelea kukufanyia vituko, watu wataendelea kufanyia mabaya, utaendelea kupata udhia, shetani atakufuata, lakini ukiangalia mashamba yako, magorofa yako, makampuni yako katika ulimwengu wa sasa, mang'ombe yako. Nani anaelewa injili nahubiri leo hapa? Najaribu kutafuta watu 5, wa 6, 10, 20, 50, 100 wanaelewa hapa. Anasema mtu yote aliyeacha vyote atavipokea katika ulimwengu huu. Kama kuna mtu alikufanya ukaacha kazi, ukakosa kazi, na kuambia usisubiri kazi mbinguni, utaipokea sasa hapa. Anasema ulichopoteza iwe ni kwa dhuluma utapokea. Ulichopoteza walikukataa kwa sababu hujaokoka, utapokea tena maradufu. Katika ulimwengu gani? Piga kelele wa sasa. Biblia inasema yote mtakayopokea patakuwepo na nini? Na udhia. Lakini kitakachokufanya pamoja na udhia uendelee kusustain kwenye wokovu na kumfuata Yesu ni hayo uliyopokea mara 100 sasa. Imagine sasa Biblia inasema waliompokea Yesu Kristo wataendelea kuudhiwa, alafu haya mambo yote huna. Huwezi kukaa. Wewe niongee hali halisi ya maisha. Niangalie, niangalie, wote niangalie, acha kuandika.
Biblia inasema watu waliompokea Yesu Kristo. Niangalie, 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 niangalie. Watu waliompokea nani? Biblia inasema mashamba watapewa. Wewe una hata moja mpaka sasa hivi. Biblia inasema familia watakuwa nayo tele. Kila kitu kitaenda sawa. Watapewa chochote wanachokitaka mara mia katika ulimwengu wa sasa. Lakini watakapopewa watakuwa kuna udhia. Rudisha mstari watu wajaona. Naomba unipe Marko katika NIV. Hiyo Marko katika NIV. I want people to understand. Alafu je uniambie watu kwa nini wasiondoke kanisani? Kwa nini wasimwache Yesu? Ni rahisi. Kwa sababu kuna ukweli haujahubiriwa umefichwa. Truly I tell you, Jesus replied, no one who has left home, or brothers, or sisters, or mother, or father, or children, or fields, yani mashamba, for me and the gospel. Manake kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Will fail to receive 100 times as much in this present age, ambaye atashindwa kupokea zaidi mara mia katika ulimwengu wa sasa. Atapokea nini? Homes, brothers, sisters, mothers, children and fields, along with the persecutions. Persecution ndo yale manyanyaso, the udhia, maumivu. And in the age to come, eternal life. Kwa hiyo eternal life, uzima wa milele baadaye. Sasa leo tukimhubiria mtu kila siku namwambia mbinguni, basi niue niende. Unatakiwa ujue hapa bado unaishi, utaudhiwa. Kuudhiwa ndo ile, kuna jambo hili, kuudhiwa ndo ile, mara umepata hili, kuudhiwa ndo ile, umechomwa na hili, kuudhiwa ndo lile, umepigwa hili. Wewe unajua haya Biblia inasema yakiwepo haya lakini ukawa na mafanikio yale mengine. Haya maudhi kitu gani? Utayavumilia afu kisha utaenda uzima wa milele. Kwa nini watu haya maudhi hawavumilii? Kwa nini watu hawavumilii persecution kanisani na mnaanza kuwatumwa hawampendi Yesu? Ni kwa sababu hawana kipozeo. So wewe uliyeko hapa, naona nisikiliza, nione mikono yako. Najua unapitia mengi, unapitia udhia, wakati mwingine unaumwa, unapitia udhia, wakati mwingine unashambuliwa, unasingiziwa kesi, unabambikizwa vitu vya ajabu. Huwezi kuvumilia udhia kama hujapewa mara mia. Na kuombea upokee mara mia. Pokea mara mia kwenye uchumi mara mia, kwenye mashamba mara mia, kwenye viwanda mara mia, kwenye makampuni mara mia, kwenye cheo mara mia, kwenye mshahara mara mia. Lisema! Let me tell you, katika maumivu yoyote inapokuja mali, maumivu yanapungua au yanaisha. Hii kitu msitaki kuleta urokole sana juu ya hili, ni kweli. Na ni kweli na ni amina. Mwambie mwenzako ni kweli na ni amina. Ndio maana mtu anapokuwa mfano amefukuzwa kazi kimakosa, wakakaa baadaye wakagundua amefukuzwa kimakosa, anapewa mishahara yake yote aliyokosa na anapewa kitu kingine kinaitwa nini? Fidia. Akiziona hizo mali, hata kama alikuwa gerezani, hakumbuki alivyolala gerezani. Hii ni kanuni ya Mungu kweli tangu mwanzo. Hela ni ganzi, ndugu zangu. Naomba msidanganyike, hela ni ganzi. Hela inaondoa maumivu. Hela inaondoa maumivu. Hela inaondoa maumivu. So Yesu mwenyewe anajua tulipompokea kuna udhia. Ule udhia ni maumivu ya tohara ya kiroho. Anasema wote mlionipokea kuna fungu linaitwa udhia. Hili fungu linaitwa maumivu. Anasema nitawapoza na ganzi. Anasema mtapokea mara 100 hapa. Hii haina tofauti na ile aliyoambiwa Abraham kwamba Abraham, nimekukata na ingia agano mimi na wewe. Abraham akaanza akasema Abraham utajiri wapi? Akasema unasikia maumivu? Mungu akamwambia sasa ili agano litaendelea kati yako na wanao na vizazi vingine vijavyo. Na wote waliompokea Yesu Kristo kwa njia ya imani wamekuwa wana wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ni baba wa imani. Anasema sasa wale wote wakianza kuumizwa, maana yake tohara yetu sisi sio ya mwili, ni tohara ya kiroho. Kiroho tukianza kunyanyaswa, tukianza kukutana na manyanyaso, Mungu anasema Na watu wanasema kama tohara yetu ni ya kiroho, basi na baraka zetu na kiroho. Yesu hajasema mashamba, kuna mashamba ya kiroho. Hebu acha ujinga bwana. Kwa Yesu alisema spiritual field. Yaani kuna watu wanataka agano jipya, kila kitu akifanye ni cha roho. Hey, sasa hivi hatutahiri kwa tohara ya mwili, tunatahiriwa kwa rohoni. Hata baraka zetu za rohoni. Haya, kachukua baraka rohoni, kalipe bili. Mtaona kama TANESCO atakuletea bili ya kiroho. Acha ujinga bwana.
Mwambie mwenzako, mwambie mambo ya kiroho yapo na ya kimwili yapo. Mwambie kabla ya kuja hapa ulikula chakula cha roho. Tuwe specific orokole, acheni unafiki. Yapo ya roho na yapo ya mwili. Yapo anahitaji hela, yapo anahitaji hela. Mnanisikia? Yapo, pokea. Mungu akufanikishe. Weka mkono mahali na ubarikiwe. Anzisha hili na liende, biashara hii na iende, kama kuna mikosi iondoke. Mungu akufanikishe. Pokea kwa jina la Yesu ali hai. Pokea kwa jina la Yesu ali hai. Pokea, pokea. Nione mikono yako ukipokea. Pokea. Hakuna bili za kiroho. Hakuna ada ya mtoto ya kiroho. Ada ni ya kimwili, inahitaji hela ya kimwili. Pokea, Mungu akuwezeshe. Tunaleta ujinga ambao mtu akiokoa kila kitu ni kiroho. Ada inatakiwa unaanza kufunga na kuomba. Mwalimu asahau. Mwalimu kusahau ni kuitia hasara shule. Baba, msaulishe. Nabadilisha ile system kwenye kompyuta. Si mwizi sasa huo. Issue ni upate hela wapi? Yesu alijibu vizuri sana. Na napenda alijibu Yesu. Angekuwa nabii wangesema yule nabii alipitiwa. Yesu akasema mliacha kila kitu mkanifuata, akasema mtapokea sasa hivi. Napenda Marko inavyozungumza ulimwengu wa sasa. Alafu Biblia inasema na baadaye uzima wa milele. Lakini sisi tukikuhubiri ukaja kanisani kila siku tunakuambia uzima wa milele. Sawa, hatukatai. Na ndio our final destination. Wote tunaenda huko. Hapa sasa tunaishije hapa? Hapa Kimara. Wanaitwa Kimara nini? No, Kimarasukwa. Hapa Kimarasukwa tunaposukwa sukwa na mikopo tunalipaje? Hapa Kimarabonyokwa tunapobonyolewa tunalipaje haya madeni? Hapa kwa Msuguri tunaposuguliwa madeni yanapotusugua tunalipaje? So kanisa la leo wahubiri wengi hawajafundisha watu waishije sasa. Wanawafundisha kuishi baadaye. Na asiyependa kwenda mbinguni. Unafikiri, listen, yani kama kuna watu hawataki kwenda mbinguni ambao ni antichrist, yani hataki kutoka rohoni, ni wachache sana. Hata mlevi anakuambia mbinguni anaenda. Hata mchana analoga lakini ana imani nitaenda. Ndio ujue mbingu watu wanaitaka. Wao usipoteze muda kuambia watu mbingu wanaijua. As long as wamewapa Kristo, wamempokea kuwa Bwana Mwokozi, wakavuliwa ule mwili kwa njia ya tohara ya kiroho, maumivu yapo. Hii usidanganywe. Na ngoja niwaambie kitu ambacho mko hamjui wengi. Mambo yote yanayokupiga sasa hivi baada ya kuokoka ndio maumivu ya tohara. Mama mwenzako, mwambie nimejua kwa nini unapitia mambo haya. Tohara yako ilikuwa si mchezo. Alafu Yesu anakuja anasema, ninyi mnaopata persecutions mnatakiwa mpokee. Maana kuna vitu vitatu pale mnatakiwa mvielewe. Kuna baraka za hapa, kuna persecution, alafu kuna eternal life. Vingapi? Biblia inasema those will fail not to receive 100 times as much in this present age. Wanapokea nini? Hii homes, brothers, sister, mothers, children, fields, mashamba. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, along with the persecutions. Ya tatu, eternal life. Nyosha mkono. Nataka wote mnijibu. Kwa nini Mungu akubariki? Sababu ya kwanza? Wewe uliyeko hapa na uliye mtandaoni nijibu. Kwa nini Mungu akubariki? Sababu ya kwanza? Ili kulifanya imara agano. Agano lipi? Tohara mlioingia na Mungu. Tohara mlitahiriwaje katika agano jipya? Kwa kuvuliwa mwili wa kale ambao ulikatwa kwa maumivu ukavishwa mwili mpya. Unapokuwa umevuliwa mwili wa kale unapata maumivu gani? Biblia inasema maudhi au udhia. Na Mungu anakupozaje na udhia? Anasema utapokea mara 100 sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Umejua sababu ya Mungu kukubariki kuwa tajiri? Nao turudi kwenye mstari wetu wa Kumbukumbu la Torati 8:18, ndio anatakiwa uondoke nao nyumbani hii sababu kwamba wow, Mungu anatakiwa nibariki kwa sababu asiponibariki yale maumivu yanazidi. Na I want to tell you, huu ni ukweli usiopingika. Usipokuwa na baraka na ukawa na maumivu yanakuwa mengi zaidi. Imagine mambo yote unayopitia, afu kesho Mungu anakupa mchongo wa milioni 300. Na naongea kama utani, kuna mtu hapa utashuhudia watu, yeah! I can sense it in Jesus mighty name.
Maumivu machungu mazito kuliko na my prayer is wewe unapitia maumivu makali ubarikiwe zaidi. Unahitaji vitu vingi sana ili upoe, ili stress ziondoke. Tusome wote. Bali sasa ukifika agano, sema ili alifanye imara agano la tohara. Soma tena. Kwa aliwapa baba zako agano na wewe una la kwako hivi leo. Wangapi wameelewa hiyo mafundisho? Wangapi wamejua kwa nini Mungu ambariki? Kwa nini Mungu akufanya tajiri? Na Biblia haijasema Mungu akupae nguvu za kupata mahitaji yako. Biblia ingesema mahitaji ingekuwa ni vitu vya kawaida. Biblia inasema hivi, ili maumivu yaishe lazima uwe tajiri. Do you know kwa nini uko hivyo ulivyo? Do you know kwa nini sura yako kama umezeeka? Piga kelele, no money. Kama unadhani kudanganya, angalia watu ambao walikuwa maskini zamani, hata wasanii, angalia picha zao za zamani sasa hivi. Mzee ni yupi? Yaani kama una watu wanakukataa hapa, wanakuwa, no kaka mkubwa sana. Sio kwamba mkubwa. They are trying to tell you you are poor. Hallelujah. Umaskini una maumivu. Imagine maisha unayopitia. Okay? Kuna wengine, okay, shida sio hela tu. Kuna shida vitu vingi. Una shida hizo vitu afu na hela hamna. Kuna kitu kinafichwa. Watu wanafikiri wakisema hivi itaonekana vile unafundisha mapepo ya kishetani. Listen, Mungu mwenyewe anajua faraja ya mtu ni hela. Kwa nini Mungu akumwambia nami nitakupa nguvu za kupata Roho Mtakatifu ili kulifanya imara agano? Kwa hiyo Mungu mbona kumpa Roho Mtakatifu Abraham? Kwa maana kupulizia roho. Na kupulizia roho Ibrahim, agano liwe imara. Akumpa roho, alimpa hela. Kama umenielewa leo, simama juu. Kama hujaelewa, endelea kukaa, tutabaki nikueleweshe. Yesu amekwambia, I want us to pray. Sema Baba, katika jina la Yesu. Na mambo mawili ambayo nataka kuyafanya jioni ya leo. Kujiconnect tena kiimani na uzao wa Ibrahim, na jambo la pili, kuikagua tohara yangu ya roho kama iko sawa. Baba, kwa njia ya imani, kama kuna mahali nilidoubt, nikaharibu imani yangu, kama kuna mahali nilikuwa na mashaka, imani yangu ikafa. Siku imani yangu iliposhuka, connection yangu na Ibrahim ilikufa. Siku imani yangu iliposhuka, connection yangu na Yesu ilikufa. Maana connection yangu mimi na Yesu ni kwa njia ya imani, na kwa sababu hiyo naunganishwa na Abraham. Kila mahali ambapo imani yangu ilitindika, ambapo imani yangu ilikufa, na revive na irudisha tena imani. Pray, jiombe kwamba Mungu, imani yangu ipande tena. Naamini juu ya wokovu, naamini juu ya uungu, naamini juu ya Yesu, naamini juu ya Roho Mtakatifu, naamini juu ya neno lake, naamini juu ya ahadi yake. Somebody pray
Jiombee, mwambie Mungu I revive. Yes, make a prayer. Karabaya ba sopre eteliga. Le sopra anta kabaida. Karamaya sopre ela. Shalala mosco praida. Kale sote kepa.
in Jesus name. Na. Maandiko yanasema atakapokuja mwana wa Adamu, mwana wa Adamu Yesu Kristo. Biblia inasema atakaporudi duniani ataikuta imani. Listen, let me tell you. Connection yako ya kwanza wewe na Yesu ni faith. Before kitu kingine chochote kile. Connection yako ya kwanza na Yesu ni faith. Now, what a devil does ni kwamba anahakikisha anakuletea vitu vingi, imani yako inashuka. Na ukishuka imani, unaondoa connection na Abraham. Ngoja nikupe statement uijue. The more unavyopandisha imani, the more unapokea utajiri wa Abraham. Imani yako ikishuka, unajidisconnect na Ibrahim. Kwa sababu hakuna kinachokuunganisha wewe na Ibrahim chochote kile. Ni imani tu. Kumbuka Wagalatia 3, wale wote walio wa imani ndio wana wa Ibrahim. Nani ana maumivu ya maisha haya? Nani ana machungu ya maisha haya? Kipozeo ni mali, hakuna kitu kingine. Kipozeo sio boyfriend mzuri, sio girlfriend mzuri. Kipozeo sio bosi. Maana haya yote utakuwa nayo, wala sio rafiki mzuri.
Hivi watu mtaendelea kutiana moyo namna njaa? Kila kitu chochote kitadumu, mapenzi yatadumu, ndoa itadumu, tusidanganyane, hela iwepo. Wale wanina kupenda hata iweje, mwanga. Kuna kaongo kama ako keusi, kuna mwongo kama huyu kachawi, kazungu kaongo, nakupenda hata iweje. So keep your faith positive. Neno mikono miwili, sema Baba, nilipopungukiwa imani kwa sababu ninayopitia, narejesha imani yangu. Kila kinachoniondoa imani, achia moyo wangu sasa. Prayer
Retatala maske rinashkoteliga esotayena mantala isko ritachayaba eteleba anto karino maskatalamande reteyaba aso rinoshepelei rikosa kidabale lena sotele ando rinashotaliga asko preida era naskoteli rinana maliga.
in Jesus name. Ombi letu la mwisho, nataka uombe kwamba tohara ya sasa ni kumpokea Kristo Yesu. Nataka umwambie Mungu, mahali ambapo nimerudi nyuma kwenye wokovu, maana yake ninaiharibu tohara yangu. Pengine ndo kwa sababu hii unashindwa kulifanya imara agano langu na tohara yangu. Na kulifanya imara ni kukupa utajiri. Nyanyua mikono, sema Baba, katika jina la Yesu, mahali ambapo tohara yangu imeharibika kwa mimi kutoenda sawa na makubaliano ya tohara, ninaomba unirehemu. Omba rehema kwa Mungu kwa yote ambayo sio sawa maishani mwako. Be serious. Be serious. Be serious. Uwe serious. Omba kwa kumaanisha, ni maisha yako hayo. Baba, katika jina la Yesu, yale mambo ambayo yanapaswa kuimarisha tohara ndani mwangu, uhusiano wangu mimi na wewe, mahali ambapo siko sawa kwa maneno, mawazo na matendo, ninaomba unisafishe kwa ile damu iliyomwagika siku ya tohara, na ni damu yako ya thamani. Maana sijatahiriwa kimwili, nimetahiriwa kwa tohara ya roho ambayo damu ya Kristo ilihusika. Naomba unirehemu. Mwambie Mungu, kuna mahali tohara yangu haiko sawa.
Omba, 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 omba. Kokote ambako moyo wako ulirudi nyuma, mwambie Mungu autairi moyo wako upya.
In Jesus name. Nyanyua mikono juu. Sema, umasikini ulioning'ang'ania muda mrefu, bye bye, bye bye. Sema kwa imani, bye bye. Madeni, madeni, umasikini, kukosa kazi, kukosa ajira, kukosa faida. Sema kwa nguvu, bye bye. Pigia Yesu makofi sana. Pigia tena makofi Yesu.